Asante sana.
Umeandika Musonda vipi?
Musonda kama unavyojua ni mtu hatari, akipata nafasi anazitumia vizuri. Yaani kifupi tu ni mtu hatari, namkubali sana. Ndio maana nimeandika jina lake hapa.
Mnafanikiwa sasa kuchukua alama 3 nyumbani na mnafikisha alama 7. Hii ina tafsiri gani kwenye kundi ambalo mpo na anaongoza Monastiri mpaka sasa? Nyie nafasi ya pili.
Yaani hapa tafsiri yake ni kwamba tuko vizuri, ambao wanaongoza wako juu wajiandae kwa lolote inaweza kutokea. Tunaweza tukawapindua tukakaa sisi. Na sisi tukikaa kama kawaida tuchomoki. Tutakuwa nafasi ya kwanza mpaka robo finali.
Mnataka kufanya hivyo na huko kwenye kimataifa?
Hatuna dogo sisi.
Kama mnafanya kwenye ligi?
Hatuna dogo.
Mnataka kuwanyanyasa?
Hatuna dogo.
Wananchi mnaondoka na furaha leo.
Kama unavyoona hapa.
Madam, njoo hapa.
Umeona?
Vipi kwema?
Kwema, safi.
Una furaha iliyopitiliza?
Yaani kabisa unavyoniona hapa nimefurahi. We acha tu mpaka sauti imelala yani.
Maana ulitegemea haya matokeo kwa Mkapa?
Nilitegemea kwa Mkapa atoki mtu.
Unasema
Atoki mtu kwa Mkapa. Tunapiga, tunapiga, tunapiga.
kule kwao walazimisha suluhu, leo hapa amekubali.
Ah, wamekubali bwana, wameketi chini. Haina gani hiyo, hainaga mfano.
Goli lipi lilikufurahisha usiku wa leo?
La Mayele, acha tuteteme huko ndani, tumetetema.
Wewe? Unasema?
Tumetetema, tumetetema, dakika 90 imeisha, tumewapiga mbili.
Wewe? Mmetetema kwa nguvu.
Kwa nguvu sana yani.
Lolote?
Aongee mtu wa Simba hapa.
Tumalize na wewe. Yeye nitampa nafasi. Yeye nitampa nafasi. Leo imekuwa burudani ya namna gani?
Burudani. Sisi hapa tulishazoea burudani, ni mambo madogo. Yaani tulishazoea. Kwetu ni shangwe, ndio maana tunasema kwa Mkapa full shangwe. Nadhani unanielewa. Yeah.
Kwa Mkapa full shangwe na shangwe imetimia.
Shangwe imetimia kama unavyoona, kila mtu ana shangwe lake na burudani, ana furaha iliyo taradadi. Yeah, hivyo tu, mafupi. Nina furaha sana, naomba niache nikapumzike.
Wananchi mnaringa sasa. Yaani unaniambia nikuache ukapumzike.
Nikalale, hapo naenda kulala. Niache nikapumzike. Nitalala kesho, nitaamka saa 8 hivi au saa 8 saa 9 ndio nitaamka. Lakini nataka nikalale kwanza. Yeah.
Mmepata penalti lakini mmekosa.
Ni mambo ya kawaida. Hata Messi kuna muda anakosa penalti.
Hata
Messi anakosa penalti, Ronaldo anakosa penalti, ni mambo ya kawaida.
kuna muda kama Bamako aliwashika hivyo wakawa wanapiga mipira ya maana.
Ni kipindi cha kwanza profesa akafanyia kazi hilo swala. Alivyofanya sababu zake tu, hata wewe nadhani umeona. Hakuna kichwa anilia, kichwa kigumu tena.
Anatoka Kisinda anaingia Morocco na anaingia na goli lake la pili. Ile driving uliona?
Balaa.
Inaitwa dribble eh?
Ndio maana nakwambia yule ni profesa Nabi, kaona tatizo pale akarekebisha mambo. Ni hivyo. Naomba nikalale, nikapumzike.
Dada, vipi huko? Njoo huku tukuone basi. Mrembo tujamaliza kwema?
Hongera, hongera.
Mbili.
2-0 tumemaliza mpira. Kwa hiyo tushaingia robo finali.
Bado bana kuna mechi moja, kuna mechi zimesalia.
Tunapiga hiyo iliyobakia hiyo tunapiga.
Monastiri anakuja.
Ah, hata piga. Yani hapa hatoki mtu, tunapiga. Yani tushamaliza kati tunaingia robo finali, wewe acha.
Kule kwao alitoroka toroka.
Huku tunampiga.
Huyo Monastiri.
Tunampiga, hamna mwanamsisiri wala mwana nani hapa kupiga, tunaondoka mbele kwa